Ni Viwanjani ya Azam TV kwa siku nyingine tena ambapo tunakutana na michezo kwa ajili ya kutaarifiana, lakini pia kuchambua yale masuala ya kimichezo ambayo yamekuwa kutufikia katika meza yetu ya Viwanjani kwa siku husika. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda nikiwa na kualika katika Viwanjani kwa siku hii ya leo nikiwa na wachambuzi wangu Jesse Mukami na Michael Johnson Nguli. Lakini nikwambie tu kwamba leo tutajikita kuangalia Ligi Kuu ya Vodacom Tanzania Bara VPL na mwendelezo wake katika michezo ambayo inachezwa weekend hii ama mwishoni mwa juma hii. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba imebakia takriban wiki moja tu kuelekea mchezo wa dabi ya watani wa jadi Yanga na Simba, mchezo wa pili wa VPL hapo Machi 8 mwaka huu 2020. Unasahau yote yale ambayo yametokea, unakuja kuangalia kile ambacho kitajiri hapo Machi 8 katika dabi hiyo ya watani wa jadi. This time ni Yanga dhidi ya Simba Sports Club. Lakini ukiacha mchezo huu ambao unakwenda kupigwa Machi 8 weekend hii ama mwishoni mwa juma hili, michezo kadhaa inakwenda kupigwa. Ni kukumbushe tu kwa haraka haraka siku ya Jumamosi kwa maana ya kesho, Polisi Tanzania dhidi ya Ruvu Shooting, lakini pia kuna mchezo wa Mbeya City dhidi ya Mtibwa Sugar. Simba wenyewe watakwenda kuikabili Biashara United ya Mara, JKT Tanzania dhidi ya Kagera Sugar, wakati Namungo wana kibarua dhidi ya Azam FC ambao wametoka kutoka sare na Ndanda. Ndanda wenyewe ambao pia wametoka kutoka sare na Azam FC watakuwa wakikabili KMC katika uwanja wao nyumbani na Ngwanda sijaona, wakati Mbao Football Club watakuwa nyumbani Kirumba Mwanza kuwakabili majirani zao Mwadui Football Club. Hiyo ni michezo ya Jumamosi hii, lakini Jumapili VPL inaendelea kwa michezo mitatu. Tanzania Prisons wenyewe watakuwa wakicheza dhidi ya Vana Paluhengo Lipuli, wakati wagosi wa Kaya Coastal Union baada ya kupokea kichapo kutoka kwa wapiga kwata wa Ruvu Shooting watakwenda kuikabili Young Africans ama Yanga katika uwanja wa CCM Mkwakwani. Alliance dhidi ya Singida United, na hiyo ni michezo ambayo inakwenda kuchezwa weekend hii katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Tuko hapa sisi kwa ajili ya kukuchambulia, kukujengea picha ya jinsi gani ambavyo michezo hii inakwenda kuwa kulingana pia na jinsi ambavyo performance za timu hizi ambazo zinakwenda kucheza mwishoni mwa juma hili zilikuwaje, zinaakisi nini kuelekea katika michezo hii. Karibu sana, lakini pia kwa wakati huu ni wakaribishe Michael pamoja na Jesse. Karibuni sana.
Asante sana.
Asante.
Niwahakikishie tu kwamba hata kama mjaambiwa huko mlikotoka, lakini mmependeza.
Haya, asante. Asante.
Yeah, mmependeza, mko vizuri.
Mimi najua unasema hivyo kwa sababu gani?
Mimi nimesema mmependeza sasa.
Sawa, lakini mimi najua
Sasa sababu gani? Kwamba kwa sababu umevaa tai?
unatuhamasisha.
Kwamba kwa sababu umevaa tai?
Au unatuhamasisha tuje ulipo.
Sasa hizo nongwa sasa. Hizo nongwa. Eti Jesse wewe unaamini hivyo?
Mimi nakuamini kwamba nia yako ni njema boss.
Of course. Mungu akubariki sana.
Amen.
Okay. Michezo ni mingi ambayo inakwenda kuchezwa mwishoni mwa juma hili, lakini mechi kubwa katika weekend hii, miongoni mwa mechi kubwa ni mchezo wa Simba dhidi ya Biashara United. Na Simba baada ya kupoteza kwa JKT Tanzania wametoka kushinda mechi tatu mfululizo. Sasa wanashinda bila kuruhusu goli hata moja katika michezo mitatu. Wanakwenda kukutana na Biashara United ambayo yenyewe imecheza michezo 8 bila kupoteza. Michael.
Ni mechi ngumu, ingawa ukiangalia Simba amekuwa na rekodi nzuri sana anapokwenda Karume kule Musoma. Michezo yote ambayo amekwenda kule, kwa maana ya michezo miwili, wameshinda yote michezo miwili.
Mchezo mmoja pekee ambao ulitoka sare ni ambao ulichezwa Dar es Salaam.
Mchezo wa hapa ulikuwa uwanja wa Taifa na msimu uliopita ilikuwa ni 1-1 full time. Na ukiangalia ubora wa Biashara United ni moja kati ya timu bora ambazo hazizungumzwi. Kwa kile ambacho kinatokea katika klabu ya Biashara, kingekuwa kinatokea kwenye timu nyingine, pengine ingekuwa ni story kubwa sana, lakini kwa sababu ni Biashara pengine na udogo wao hakuna mtu ambaye anawazungumzia, lakini ni moja kati ya timu ambayo imekuwa na ubora mkubwa sana. Nakumbuka mara ya mwisho kupoteza Biashara ilikuwa ni mwezi Disemba mwaka jana dhidi ya Yanga, walipoteza uwanja wa Taifa. Ndio mechi ya mwisho ambayo wao walikwenda kupoteza. Baada ya hapo wakawa na matokeo mazuri, wana matokeo mazuri ugenini, wana matokeo mazuri nyumbani. Lakini unaweza kuona pia ni moja kati ya timu ambayo aina ya wachezaji ambao wameingia kwenye timu wameonekana kuja kuingia moja kwa moja na kuweza kufanya vizuri. Ramadhan Chombo Redondo anafanya vizuri katika eneo lake la katikati. Mangalo mlinzi wa katikati anaonekana kuwa bora sana, ni mmoja kati ya walinzi ambao mimi binafsi naweza kusema moja kati ya walinzi bora mpaka sasa hivi ninavyozungumza, ingawa ndo kama hivyo nilivyosema awali kwamba hazungumzwi kwa sababu labda pengine aina ya timu ambayo anacheza. Lakini ukiangalia pia kwenye eneo la ushambuliaji yuko Innocent Wedding ambaye kimsingi unamwona pia ndo ambaye ameonekana kuna wakati huwa anaibeba Biashara mgongoni, anafunga goli la ushindi au anafunga katika moja ya magoli ambayo kati ya magoli ambayo ameyafunga.
Na huu ndio mwendelezo wa Biashara United, na angalia katika michezo hiyo sare dhidi ya JKT Tanzania bila bila, lakini pia ushindi wa 1-0 ambao waliupata kwa Alliance katika uwanja wa nyumbani Karume Musoma pale mkoani Mara, wakashinda tena 1-0 dhidi ya Mbao, na sare nyingine bila bila walioipata ni dhidi ya Kagera Sugar katika uwanja wa Kaitaba. Wakati huo baada ya hapo wakaenda kushinda 2-1 dhidi ya Singida United. Ushindi mwingine ni wa 2-1 waliopata dhidi ya Mwadui, lakini pia wakatoka sare ya 1-1 dhidi ya Coastal Union katika uwanja wa CCM Mkwakwani. Polisi Tanzania waliambulia sare pia mbele ya Biashara United, wakati mchezo mwingine ambao walipata sare bila kufungana ni dhidi ya Ruvu Shooting.
Nadhani ni chini kwenda juu.
Yeah, of course, yeah, hiyo ni descending order.
Ni descending order.
Na
Nashangaa kwa sababu Ruvu ametoka kumfunga Coastal.
Coastal, yeah, hiyo ni kutoka of course, yeah.
inatoka chini na kwenda juu. Naam, naweza kuangalia pia moja kati ya vitu vingine ambacho kinaonekana kwenye hizo mechi alizocheza hapo, wanaonekana wako bora zaidi kwenye safu ya ulinzi. Yaani 1-0 wanashinda, 0-0. Kuna mechi za ugenini nimeona hapo kama tatu wametoa 0-0. Kwa hiyo wanakuonyesha kabisa kwamba wana uwezo pia wa kuzuia, wana uwezo pia wa kufunga, kitu ambacho kwa timu tu za kawaida unaona kabisa ni moja kati ya timu ambazo zimefanya vizuri zaidi. Lakini kikubwa ni kuonekana kuwa na ubora katika kutumia uwanja wa nyumbani. Sasa hivi ukienda kwenye kumbukumbu Karume pale Musoma, lazima ujipange. Yaani lazima ujipange kwa sababu wanaonekana kuwa bora zaidi. Na ndio kitu ambacho huwa kinatokea kwa timu nyingi. Lazima uweke sehemu ambayo itakuwa kwako itakuwa ni ngome.
Ngome.
Yaani lazima uwe una sehemu fulani. Coast, unaona ukifika Mkwakwani pale kabla ya mechi ya mwisho kupoteza dhidi ya Ruvu ilikuwa kidogo ni changamoto. Ukienda Namungo kule uwanja wa Majaliwa, kutoka sio na Ngwanda sasa hivi nako pia pamekuwa sio hivyo.
Na Ngwanda pia sasa hivi kumekuwa sehemu hatari.
Na nakumbuka pia Namungo wamefungwa mechi moja tu nyumbani dhidi ya Coast 3-1.
Yeah, na Coastal Union 3-1.
Mechi ambayo kimsingi kila mtu alistuka akasema imekuwaje leo Namungo imekuwa hivyo, kwa sababu na kwa mara ya kwanza walikuwa wanapoteza mchezo.
Na kwa mara ya kwanza walikuwa wanapoteza.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni moja kati ya matokeo ambayo kwa Biashara yameonekana kuwa ni bora, lakini wanaenda kukutana na timu ambayo ina safu nzuri ya ushambuliaji, ina safu nzuri ya ulinzi. Hapo sasa ndio unaweza kuona pia mechi, kwa nini mechi inaenda kuwa nzuri, kwa sababu zinakutana timu mbili ambazo zina sifa mbili tofauti.
Licha ya kwamba Biashara United kwenye michezo 13 wamefunga mabao 10 wakiruhusu mabao 5. Tunaweza tukatarajia licha ya kwamba wamekuwa na safu nzuri ya ushambuliaji na safu nzuri ya ulinzi, tutarajie kwamba wakaitumie safu yao ya ulinzi kuhakikisha kwamba wanainyima Simba matokeo chini ya uongozi wa nahodha na mlinzi wa kati Abdul Majid Mangalo, badala ya kutumia safu yao ya ushambuliaji kujaribu jinsi gani ya kuidhuru Simba katika mchezo wa kesho.
Yani nadhani hiyo the way alichokuja kukifanya Baraza, the first thing ni ku focus on the defense. Kwa hiyo nadhani dhidi ya kucheza na Simba kuna ile kujua kwamba kuna tofauti ya quality kati ya wachezaji ulionao na mpinzani. Kwa hiyo nadhani bila shaka, kwa sababu so far Biashara pia wanacheza kwenye counter attack, ndio mchezo wao,
Na watu wenye kasi kama Innocent Edwin ambaye ukimtumia kwenye counter of course anakupa faida.
anakupa faida zaidi. Kwa hiyo sidhani kama Biashara will go there with the mindset ya kusema basi twende tukatawale mpira. It will be like cede possession, unawachia possession Simba bana, cheza kwenye counter attack, kitu ambacho kinaonekana kinawapa nini faida so far. Hence their defense imekuwa very good, hiyo rekodi yao ya ulinzi. Na sidhani sasa kama ukicheza na timu kubwa you do that even zaidi kwamba bana, ili tuwe tuna any chance dhidi ya timu kama Simba, tuhakikishe kwamba hatu concede magoli mengi, kwa sababu ukisema pia ufunguke properly dhidi ya timu like Simba, utasema your forwards ni better than Simba, midfielders wako ni better than Simba kwenye kufunga, utaona ni jambo gumu. Kwa hiyo naturally it will be kwamba tubane as much as possible. Tena kuna zile ambao unaweza kwa watu coaches wanapeana hata zile dakika kwamba bwana tuvumilie, tuhakikishe the first 15 minutes, dakika 15 za mwanzo team iko tight, itoe chance for Biashara ambao unajua okay, dhidi ya team like Simba, hasa kwenye run waliokuwa nao sasa hivi ya mechi tatu, pia na wenyewe hawa concede, hawafungi goli, ni kwamba wameboresha the way wanavokaba. Kwa hiyo unajua tutapata chances sio nyingi sana. What we do, tukipata chance tufunge, Na sisi hatutapata chance nyingi, it means tuhakikishe kwamba hatuconcede magoli mengi. Kwa hiyo linda kwanza as much as possible, then unajipa kwamba maybe one chance inaweza ikatokea kwenye mchezo, whether ni set piece au nini, wanaweza wakapata matokeo. Na the problem ni nini? Ni problem au na inaweza kuwa ni faida vile vile. Hizi mechi wanaitaga ni zile ambazo ni kana kwamba ukifungwa hakuna mtu atakulaumu.
Sio story.
Sio story. Kwenye kalenda mtu akisema tunatafuta alama, hizi timu za level za chini they don't do that kwa team like Simba, Yanga nini. Kuna ile kwamba unajua okay, hapa bana tutapambana, tukipata a point ni safi, tukipata point tatu it's even better. Lakini for me nategemea watabana, watacheza kwenye counter attack, na sasa for a fan inaweza kuwa ni a challenge, sababu kama team ikiwa that good defensively, tunaombea tu labda mchezo utaweza kukuvutia kiwango cha kutosha.
Ukiacha ubora wa counter attacks za Biashara United, gumzo kwa kipindi cha hivi karibuni kwa Simba imekuwa ni nyota mpya ambayo msajili kutoka UD Songo, Luis Miquissone, ambaye amekuwa na kiwango bora, na moja kati ya michezo ambayo aliwafurahisha mashabiki wa Simba ni katika mchezo uliopita dhidi ya Kagera Sugar. Watu watarajie kumuona Miquissone katika ubora wake kwenye mchezo huu dhidi ya Biashara United, na pengine anaweza akawa ni mchezaji ambaye Biashara wanatakiwa kumwekea jicho la ziada.
Unapomzungumzia Miquissone unazungumza moja kati ya viungo ambao wamekuwa ni wabunifu sana, lakini pia kizuri ni kwamba kwa faida kwa mwalimu ni kwamba anaonekana amezoea mazingira mapema zaidi. Unajua mchezaji kutoka ligi moja kwenda ligi nyingine huwa inachukua muda kidogo kuweza kuingia kwenye timu na kuweza kuzoea mazingira, lakini kinachoonekana kwa Miquissone ni kuzoea zaidi mazingira na tayari anaonekana tayari ameshaelewana na wenzie kwa namna moja ama nyingine. Lakini kwa Biashara kuingia tu akimwangalia Miquissone peke yake inaweza kuwa ni changamoto kwao. Wanachotakiwa waheshimu timu nzima, kwa maana kwamba Miquissone hajacheza michezo mingi. Kuna wachezaji ambao wanaweza wakazungumzwa zaidi ya Miquissone. Yuko Kagere mshambuliaji anatakiwa angaliwe pia, ambaye ana goli 13 mpaka sasa hivi, assist 6. Yuko Clatous Chama ambaye ana assist 4, assist zaidi ya 4 au zaidi yuko nazo pia.
Chama.
Lakini yuko John Bocco ambaye taratibu anaanza kurudi. Mwanzo kutoka alitoka majeraha akawa hayuko vizuri, taratibu anaanza kurudi. Kwa hiyo ni moja kati ya timu ambazo wanakutana nazo wanajua kabisa unapokwenda kukutana na timu ambayo imekuzidi karibu kwa kila kitu, yani hata ubora wa mchezaji mmoja mmoja, wao Simba wako bora zaidi, isipokuwa Biashara wao ile wanasema teamwork. Teamwork ndio inawafanya wale wafikie mpaka hichi tunachokiona sasa hivi, kwa sababu ila ukimtoa mchezaji mmoja mmoja unaona kabisa kwamba ni wachezaji ambao wako, yani ni wachezaji ambao wako kidogo tofauti sana na wachezaji wa Simba.
Sawa, wakati Simba mchezo wake wa mwisho kupoteza ikiwa ni dhidi ya JKT Tanzania, wenyewe Biashara United mara yao ya mwisho kupoteza mchezo ilikuwa ni Disemba 30 dhidi ya Young Africans walipoteza kwa mara ya mwisho. Na katika michezo mitatu ambayo wamekutana Biashara na Simba, Simba wamefanikiwa kushinda michezo miwili, sare moja ikipatikana katika mchezo wa mwisho msimu uliopita, ikipatikana sare ya 1-1 katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam, na pengine Simba watalazimika kumwangalia kwa makini zaidi Innocent Edwin kwa upande wa Biashara United ambaye ana mabao 5 mpaka hivi sasa. Tuangalie mchezo mwingine mkubwa kwa mwishoni mwa juma hili ambao ni mchezo kati ya Namungo dhidi ya Azam FC, na Namungo hajapoteza mchezo wote tangu alipofungwa 3-2 na Simba na ni mwisho wa mwezi uliopita, na imecheza mechi 6 ikishinda mechi 3 na sare 3. Wanakwenda kuwa tishio kiasi gani kwa Azam FC ambao wametoka kupata matokeo ya sare nyuma dhidi ya Ndanda?
Tishio ni kubwa sana actually, kubwa sana, na fomu umeisema very well, ambayo inaelezea kabisa hali ya Namungo sasa hivi, confidence walionayo kwenye mbinu ya mwalimu, alafu they are doing something pia very well. Ni Hitima naye ambaye habadilishi pia kikosi mara kwa mara, kwa hiyo timu ina chemistry na imeshazoea ipo kwenye the winning, wamepata kama sema ni winning formula ambayo it works for them. Azam sasa hivi ambao tumeona defensively wako wana udhaifu sana sasa hivi Azam. Yaani teams zinaweza zikafunga whether ni kupitia set pieces sana, whether kupitia ni crosses, lakini mipira ya pembeni. Kwa hiyo ni set piece na crosses. Sasa the way Namungo walivyocheza with their tall striker, samani mshambuliaji mrefu nani ni Bigirimana, Yeah, mrefu.
Blaise Bigirimana.
Kama wakitaka kucapitalize kwenye madhaifu ya Azam sasa hivi, uwezekano upo. Lakini Namungo pia it's known kwa kupiga short passing, si ndio? Pasi fupi fupi kwenye kutengeneza chances. Labda sasa wabadilike for For a team like Azam, bwana, piga a lot of crosses, tafuta scenario za mipira ya iliyokufa ya adhabu hii ya set pieces, and then you can get something from Azam. Na the problem pia Azam, hata kama wanaweza wakatengeneza chances dhidi yako, mara nyingi hawafungi, hawacapitalize on umali, yani hawamalizii kwa kiwango kinachotosha. Kwa hiyo ingekuwa unaweza kutengeneza kuwa na situation ngumu, alafu wakatengeneza chances wasifunge, lakini wewe kama una manage ku capitalize on your chances, you do have a chance kubwa sana ya kuwafunga Azam. Na so far kwenye huo mchezo, kwa fomu aliyokuwa nayo Azam sasa hivi heading to the game, nadhani kidogo Namungo anaanza, unataka kumsema kama Namungo ni favorite kidogo, lakini sababu kwa ubora wa wachezaji wa Azam, you think kwamba kama kocha akimanage kufix hizo issues za set pieces, jinsi gani wanavyo concede whether kwenye corners, positioning, jinsi gani ya ku allocate bana, nani akae afanye zonal marking, nani achukue afanye man marking, hiyo just very good balance kwenye majukumu.
Man to man.
Quality walionayo itakuja itawabeba, lakini kwa sababu ya madhaifu hayo kwa kipindi hichi cha karibuni, you think Namungo ataingia kwenye mchezo akiwa na confidence kubwa kwamba anaweza akapata whether ni alama moja na kuendelea.
Matokeo ya Namungo katika michezo ya hivi karibuni walimfunga 3-0 Mbao, lakini pia wakatoka sare ya bao 1-1 dhidi ya Alliance, lakini pia wakatoka sare ya bila kufungana dhidi ya ndugu zao Ndanda, kabla ya sare ya 1-1 ambao waliipata dhidi ya Mwadui Football Club, lakini mchezo wa mwisho ndio ambao wamemfunga KMC mabao 2-1 katika uwanja wa Majaliwa, katika mchezo ambao unauona hapo wakiwa furahani kabisa baada ya kupata bao dhidi ya KMC katika mchezo ambao alama tatu zilisalia katika uwanja wa Majaliwa Ruangwa pale. Lakini tujaribu kuiangalia kwa undani kidogo Azam FC jinsi ambavyo inapopata shida katika mipira ya pembeni kwa maana ya cross, lakini pia mipira ya kutenga imekuwa na shida, na tuangalie watakwenda kuwa na hatari kiasi gani kwa mipira ya aina hii dhidi ya Namungo. Tumeshuhudia hilo dhidi ya Ndanda, dhidi ya Coastal Union, dhidi ya Mtibwa ikitokea hiyo kwa upande wa safu ya ulinzi ya Azam FC.
Kwa Namungo wanaweza kuwa hatari sana. Kwa sababu gani? Kwanza wanacheza nyumbani, sehemu ambayo wao wanajua kabisa kwamba hii ndio sehemu yetu ambayo wanaweza kupata point 3, na rekodi yao kama ya nyumbani imekuwa ni nzuri sana. Lakini pia angalia Namungo jinsi wanavyocheza, wanatumia sana watu wa pembeni wakati mwingine, lakini wakati mwingine pia wakati watu wa katikati. Mfano kuna mtu anaitwa Nzigamasabo, Mrundi mmoja ambaye kiukweli kama anaachwa anatembea ni mzuri sana.
Hiyo wakati unaizungumza Namungo, hii shida ya Azam FC katika mipira ya pembeni na cross pamoja na kona na mipira ya kutenga, moja kati ya sehemu ambapo ilionekana ilikuwa ni katika mchezo huu dhidi ya Coastal Union. Tunaona jinsi gani ambavyo Mudathir Said anakwenda kufunga bao kwa kichwa baada ya mpira wa cross.
Naam. Dhidi ya Tanzania Prisons.
Dhidi ya Prisons pia ilikwenda kutokea hivyo, dhidi ya Mtibwa walikwenda kufungwa bao la kona.
Na ukiangalia actually the corners, kuna moja ni kufuatilia, moja ni mtu alipigania post, alifanya mkimbio hapo mwanzoni, nyingine kuna mtu anaruka kichwa peke yake katikati, then hii kichwa ni
Michael malizia
Angalia hilo goli, angalia hilo goli. Unaweza kuona kabisa Yakubu alikuwa maeneo yale na Agrey Morris naye alikuwa maeneo yale, walikuwa pale wako wawili, lakini anatoka mtu nyuma, Mudathiri yule anakuja anaruka anapiga mpira mbele ya hawa mabeki wawili. Kwa hiyo unaona kabisa hawa ni Ndanda wanafunga goli lingine. Ukiangalia idadi yao mabeki wa Azam FC wao pia wako wengi pale, lakini wanashindwa. Ni kama vile kunakosekana mawasiliano fulani ambayo yanatakiwa yawepo kwenye safu ya ulinzi, na inatokea pia. Angalia goli kama hilo linafungwa, yani anaruka katikati ya watu, anaugusa mpira, anafunga, kitu ambacho kwa Namungo Azam wanaenda kwa Namungo, Namungo ambayo unaweza kuona kabisa kwamba ni moja kati ya timu ambazo zinatumia vizuri nyumbani. Unaona pia Blaise Bigirimana ambaye anafanya vizuri na hate yake inamruhusu, lakini pia wana mtu kama Jukumu Kibanda, yule mlinzi wa kushoto anatumika sana kwenda kushambulia na kupiga cross.
Na hate yake pia ni supportive. Lucas Kikoti mtu ambaye anaweza akaenda wide na akapiga mipira cross.
Lucas na akapiga mipira, na Lucas Kikoti pia ana uwezo wa kupiga. Tulimuona pia mechi dhidi, yes, upande wa kulia, Kristo upande wa kulia, lakini unaweza kuona pia wana mtu kama George Makanga Yule ambaye alikuwa Biashara msimu uliopita yuko hapo pia.
Miza Christom
Kwa hiyo ni kikosi ambacho ukianza kumtoa mchezaji mmoja mmoja unaweza usione kile ambacho ubora wao, lakini wanapokusanyika na mwalimu Thierry Hitimana anapowaweka kwenye timu yake tayari wanaonekana kuwa bora zaidi. Sasa hivi tunavyozungumza wako nafasi ya tatu, pointi 40. Unaweza kuona kabisa kwamba ni moja kati ya timu ambayo hakuna mtu wakati msimu unaanza alikuwa anaweza akafikiria kwamba Namungo anaweza kaa hapa. Angalia hili goli lingine pia. Unaweza kusema ni hili ni goli ambalo
The keeper. Keeper ndo.
Razak amelibeba kama lilivyo.
naam, na kilichotokea baada ya majibizano kwa sababu ilitokea piga nikupige pale. Kwa hiyo golikipa akawa analaumu ile safu yake ya ulinzi. Mtibwa walishagundua kwamba hii na Tanzania Prisons, hao ni Tanzania Prisons pia. Naweza kuona pia ni makosa yale yale, mipira ya cross, mipira ya kona, mipira ya faulo ndio ambayo wanafungwa. Na sijajua tatizo ni nini, lakini unaona kabisa kwamba mwalimu lazima pia aanze kufanya research kwamba tatizo ni nini kati ya hawa watu. Wanaonekana hata wanaweza kuwa wengi katika eneo la ulinzi, lakini nani ambaye anakwenda kucheza mpira, nani ambaye anakwenda kuugusa ule mpira, inakuwa ni changamoto, kitu ambacho kikweli ukiangalia inaweza kuwa ni changamoto pia kwenye mchezo dhidi ya Namungo, kwa sababu mchezo wa kwanza hapa Dar es Salaam walitoka 2-1. Dakika za mwisho kabisa Azam wanapata goli la pili, kwa moja kati ya mechi bora sana. Sasa wanakwenda nyumbani kwa Namungo ambako tunategemea kuona upinzani wa hali ya juu.
Yes.
Mimi nachowaza ni kwamba wanavyofungwa hivi set pieces, sio kwamba hizo timu zinazoifunga Azam ni wazuri sana kwenye set pieces. Ndio maana hazijasikia hizo timu zilizoifunga Azam zote zina sifa kwamba huko zilipo zimefunga magoli mengi mipira ya vichwa. Ila udhaifu uliopo unafanya timu nyingine all of a sudden zinakaa zinajikuta kwenye position za kufunga. Kwa hiyo zinaonekana kana kwamba ni nzuri, ila ni kwa sababu ya the weaknesses ziliyopo hapo. Kwa hiyo
Sasa shida ni hate ya walinzi wa kati, shida ni mawasiliano kati ya walinzi wanapokuwa katika aina hii ya mipira ya kutenga na mipira ya cross, ama ni nini?
yani it's a mixture of height. Hapana, sidhani huwezi ukasema kwamba timu nyingine zote zimezidi urefu timu ya Azam. Hiyo sio kweli. Kwa hiyo ni issue ni organization pale, na kuna story tuko tunapewa ya nani Ndayiragije na Manula kwamba Manula alikuwa ana concede a lot of magoli kwenye set pieces. Ndayiragije akamwambia upange mabeki, si ndio? Akamsaidia kupanga sijui two defenders, mabeki wawili ambao akamwambia nyie mtakuwa positionally, nyie manake ni zonal marking sasa, alafu wengine waendelee kukaba. All of a sudden wakapiga 10 corners kwenye mazoezi, hakufungwa Manula. Kwa hiyo ni issue sasa hapa ni job ya nani Siaoba ku come up with a solution hapo. Hata tukitoka tu kwenye hapa tukiangalia wenzetu huko Uingereza, Chelsea, Lampard mwanzoni pata sana shida kwenye set pieces, na ilikuwa ni mfumo alikuwa anatumia kwenye namna gani ya kukaba areas gani alikuwa yeye anaweka kipaumbele watu waende kukava na acha sehemu nyingine wazi. Kwa hiyo hapa ni Cioaba yeye kuja kuorganize kwamba leo okay, sasa hivi watu wanaweza kaenda near post, tunafanyaje? Watu wanaenda katikati, tufanyaje? Na kwenye far post. Kwa ni jukumu lake.
Fomu hiyo ya Azam FC 1-1 dhidi ya Mtibwa Sugar, 1-1 dhidi ya Mbeya City, 1-1 dhidi ya Tanzania Prisons, ushindi wa 3-1 dhidi ya KMC, ushindi wa 1-0 dhidi ya Polisi Tanzania, kupoteza kwa 2-1 dhidi ya Coastal Union na sare ya 1-1 dhidi ya Ndanda FC.
Kwa ameshinda mechi mbili kati ya 7.
Mechi ngapi ambapo kuna clean sheet hapo?
Hakuna. Moja, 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 moja,
Ni mechi walishinda 1-0 dhidi ya Polisi.
Mechi moja Polisi Tanzania.
Piro polisi, polisi, polisi ndo amepata.
Mechi moja pekee ndio ambao walipata clean sheet.
Kati ya 6 ya amebeba.
Kwa hiyo kunaonekana kuna changamoto pia kwenye safu ya ulinzi. Lakini kabla ya kwenda kuwalaumu safu ya ulinzi moja kwa moja, changamoto pia inaanzia hata kwenye safu ya kiungo ambayo kimsingi mara nyingine huwa ina jukumu la kuwalinda hawa mabeki wa katikati.
Ni organization.
Kwa hiyo unaweza kuona pia sasa hivi anacheza Bryson, Rafael anacheza Bryson, anacheza Mudathiri wakati mwingine na Shua Boy Abubakar Salum.
Ya wakati mwingine Sure Boy.
Kwa hiyo kuna kitu ambacho inawezekana pia kinakosekana kuanzia huku juu kwa maana ya umakini au pengine fatiki, kwa sababu wachezaji wanacheza mechi nyingi. Kwa wakati mwingine pia unaweza ukasema leo nikimtoa labda pengine na nachukua tu mfano, ukimtoa labda Mudathiri atacheza nani? Ukimtoa Rafaeli atacheza nani? Kwa hiyo wanajikuta wanacheza mechi nyingi sana. Azam FC kuna vijana wengi sana kwenye timu ya vijana ambao wanafanya vizuri, lakini bado tumeona pia hata mtu kama Oscar Masai amekuwa akicheza, lakini kuna wakati huwa anafanya makosa ambayo unajua kabisa kwamba ni kwa sababu ni kijana mdogo anaendelea kujifunza. Kwa hiyo wakati mwingine pia mwalimu anaona ili niepukane na haya makosa madogo madogo, bora acheze huyu ambaye ni mzoefu. Sasa matokeo yake unakuta wakati mwingine anakuwa amechoka kwa sababu ametumika muda mwingi.
Okay, bunge nyingine na kizaazaa cha VPL kitakuwa katika uwanja wa CCM Mkwakwani pale jijini Tanga, ambapo Coastal Union wagosi wa Kaya, wagosi wa Ndima Bangushi watakapowakaribisha wananchi Young Africans katika mchezo mwingine wa VPL. Coastal baada ya safari yao ya kushinda michezo 6 mfululizo ni kama vile imepotea sasa. Katika mechi 7 za mwisho imeshinda mechi 2 pekee. Wanakwenda kukutana na Young Africans. Kwa matokeo haya ya Coastal Union, ukiangalia ukiacha mchezo ambao walipoteza kwa mabao 2-1 dhidi ya Ruvu Shooting katika uwanja wa nyumbani, walimfunga Azam 2-1 wakiwa ugenini, wakatoka sare ya 0-0 dhidi ya KMC, wakamfunga 2-0 Polisi Tanzania katika uwanja wa Mkwakwani, wakatoka sare ya 1-1 na JKT Tanzania, lakini pia wakapoteza 2-0 na Simba.
Ugenini.
Nyuma yake ilikuwa ni sare ya 1-1 ambao walipata na Biashara katika uwanja wa Mkwakwani. Biashara wakija kuchomoa na kukataa kipigo katika uwanja wa CCM Mkwakwani. Matokeo haya, hii form ya Coastal Union inatengeneza picha gani kuelekea mchezo huu dhidi ya Yanga ambayo imetoka kupata sare 3 mtawalia?
Yani honestly sidhani kama Coastal hapo watafikiri kama form yao ni mbaya kiwango hicho. Ukilinganisha na
Ya Yanga, fomu ya Yanga hiyo ambayo tunaishuhudia hapo baada ya kushinda 3-1 dhidi ya Singida pale katika uwanja wa Liti, wakaja wakashinda 1-0 dhidi ya Mtibwa, lakini pia wakaja wakashinda 2-1 dhidi ya Vanapaluhengo Lipuli na wakashinda 1-0 ushindi wao wa mwisho dhidi ya Ruvu Shooting. Baada ya hapo zikafuatia sare 3 na sare moja tu ikiwa ndio ya bila bila,
yani ukisema ukicheki form zote za timu mbili, Coastal watakuwa na furaha zaidi kwenye form yao kuliko Yanga.
licha ya kwamba wao mchezo wao wa mwisho wamepoteza.
Form hii ya Ruvu Shooting, kumbuka nadhani sasa ndio hiyo overconfidence ya Juma Mgunda, ni Mgunda eh? Alimpumza nani Yanga alipumzishwa nadhani kwa ajili ya mechi ya Yanga. Alafu kuna nani Abushe Idishe
Abushe alipumzika,
Abushe alipumzika, Yanga alipumzika. Their best players hao, si ndio eh? Unawekaje? Unaweka kando.
Mtenje pia hakucheza ile mechi.
Tenjel Bano.
Aya, sasa fikiria that. Kwa hiyo yeye anajua mimi nimepoteza na Ruvu sio kwa sababu timu,
Au walikuwa ndio wana preserve nguvu kwa ajili ya mechi ya Yanga.
yeah, si ndio hicho. Kwa hiyo anacheza mechi ya Ruvu, yeye atachukulia sio kupoteza form kwamba itamtisha, bali kwamba da nilijikubali sana nikapumzisha watu, imenicost. Ndio maana nasema it's very different. Kwa hiyo yeye ataweza kujilaumu hivyo. Kwa hiyo sasa ukifanya hivyo unaanza kupoteza momentum possibly alianza kuijenga baada ya kucheza vizuri na Azam na kuendelea hapo, it means unabidi ujihakikishie ushinde mechi na Yanga. Yaani utakiwa kupumzisha watu wakati wangekusaidia kupata an extra 3 points kwenye mapambano yako, alafu hiyo mechi uliyowapumzishia watu usishinde, kwa sababu kawaida unaambiwa bwana, just malizana na adui aliyopo mbele yako, alafu ukishamalizana na huyo ndio then umfikirie atakayekuja. Kwa hiyo kupreserve wachezaji Coastal kwa ajili ya Yanga, kwanza that didn't make sense kusema kweli. Kwa hali waliopo Coastal, sio kwamba eti unajua anyway, Ruvu yeye akacapitalize. Unajua tusiongee yani pale sababu tukimsema Coastal sana unafikiria kana kwamba hatumtendee haki sawa Ruvu. Ruvu akaja akacapitalize. Lakini sasa mechi na Yanga pressure imeongezeka kwa Mgunda, lazima ushinde. Kwa hiyo point being though, Coastal bado kwa sababu anajua alipumzisha players wake ndo akaja akamfelisha, ana confidence bado pale pale. Mechi mbili hizo alizoshinda ni tough matches. Tough matches. Polisi na kumfunga Azam tena ukiwa da umedraw tena na KMC da. Trend yake sio mbaya hivyo for Coastal for me. Kwa hiyo nadhani dhidi ya Yanga confidence bado itakuwepo. Na hali sasa kwamba Yanga ametoka kusuru kutoka sare mechi tatu, it means Coastal imani itakuwepo. Na mi katika mechi ambayo nategemea na natazamia kuiona ni that one. Na hasa pia ukiangalia Yanga nusu ya mechi ni Polisi alivyokuwa anasumbuka. Na Coastal ni katika timu ambayo kwanza haibadilishi plan, they always wanacheza kwenye counter attacks. Alafu yani ni transition football, eh? Kasi, pokea mpira, run, funguka. Watu wa pembeni, hakikisha pia kuna support on either flanks. That kind of game kwa mshabiki kama mimi ambao napenda entertaining football, ni mchezo ambao natazamia kuona kwa
Ila kwa mtu wa upande wote ni shida.
Kwa hii mechi ya Coast na Ruvu, nakumbuka mimi nilikuwa pale Mkwakwani.
Na moja kati ya maswali ambayo Juma Mgunda aliulizwa kwamba imekuwaje leo kikosi kimebadilika.
Wakati abadilishaji kikosi.
Akasema yes, akasema kwamba kwanza nimebadilisha kikosi kwa sababu nawapumzisha wachezaji kwa ajili ya mchezo ujao dhidi ya Yanga. Lakini pili, hawa ni aliweka wazi, hakuwa nani, alisema mwalimu pale pale.
Aliweka wazi.
Akasema kwamba hawa wachezaji waliocheza ni wa Coast pia, sio kama nimewachukua Lipuli, ila ni wa Coast pia na timu ina wachezaji wengi, kwa hiyo wamecheza. Kwa hiyo kilichotokea kisio na tafsiri tofauti, kwa sababu kwa jinsi alivyokuwa anasema kwamba kuna baadhi ya wachezaji wamecheza karibu mechi zote msimu huu, yani mpaka kufikia ile mechi na Ruvu. Kwa hiyo ilibidi alazimike kwamba hawapumzishe ili waweze kupumzika, kwa sababu anasema kwamba hata kwenye mazoezi unawaona tu kabisa kwamba wachezaji wamechoka.
Amechoka.
Kwa hiyo akasema kwamba yeye
Na baada ya mechi akasema mzigo ameubeba yeye, kwamba yeye lawama zote apewe yeye, yeye ndo iko responsible, yeye ndo answerable.
ameubeba yeye kwamba yeye naam, lakini na kizuri zaidi pia hata goli la pili ambalo alipata walifungwa Coast ni alikuwa ni makosa ya Dondola.
Lakini sasa ukisema hivyo,
Golikipa Sudi Dondola.
Sudi.
Kwa sababu unaona pia hata jinsi ambavyo Graham Naftali alifunga ile goli, ulikuwa ni uzembe wa golikipa kwa sababu alitoka Graham Naftali akamwangalia akapiga ule mpira. Ni moja kati ya magoli ambayo yalikuwa na
unajua
Sawa.
uwezo mkubwa sana.
Jesse na Michael, tuna mengi sana ya kujadili. Nikukumbushe tu kwamba Young Africans wanakwenda kucheza dhidi ya Ruvu Shooting wakiwa katika michezo yao saba ya mwisho. Ni michezo miwili tu ndio ambao hawajaruhusu bao katika mchezo hiyo, lakini Coastal Union wenyewe ni michezo miwili tu ndio ambayo wamecheza bila kufunga bao, na ilikuwa ni sare ya bila bila dhidi ya KMC na mchezo ambao walipoteza kwa mabao 2-0 dhidi ya Simba, na ndio michezo pekee ambayo Coastal wamecheza bila kuweka mpira kambani. Hivyo inakupa picha jinsi gani ambavyo mchezo huu unakwenda kuwa mgumu na muhimu katika uwanja wa CCM Mkwakwani hapo siku ya Jumapili. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda, wenzangu ni Jesse Mukami na Michael Johnson Nguli. Tunakwenda mapumziko mafupi, tutarejea. Na shaka tunaendelea kuwa pamoja katika Viwanjani ya Azam TV kwa wakati huu. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda nikiwa na Michael Johnson Nguli na Jesse Mukami. Karibu kwa mara nyingine tena tumalizie kile ambacho tumekisaliza katika Viwanjani kwa siku hii ya leo, na tulikomea kuangalia mchezo wa Coastal Union dhidi ya Yanga, mchezo ambao unakwenda kupigwa siku ya Jumapili katika uwanja wa Mkwakwani pale jijini Tanga.
Ngoda, bado naomba nimalizie point moja tu.
Na tuondoke hapo sasa na mbona unanivutavuta Jesse?
Point moja tu. Mimi nasema na kwa nini namlaumu Mgunda just kidogo.
Ole wako ziwe tatu.
Moja tu kwamba bwana, kama unakuja kufanya mabadiliko kwa wachezaji, yani umechezea timu hiyo hiyo. Sababu kwa nini ukija kuwaingiza wachezaji wanafeli ni kwa sababu tokea mwanzoni wamekaa muda mrefu bila kucheza. Kwa hiyo kama ulikuwa una mpango unafikiria kuna kipindi nitahitaji kupumzisha watu, it means tokea mwanzoni huku unamuingiza mtu mmoja mmoja ya just ili ukija ukifanya unapohitaji kupumzisha wawe ready.
Ufanye rotation kwa ajili ya kupata match fitness.
Kwa hiyo again nadhani Mgunda alikuwa anajua hicho. Kwa hiyo kufanya hivyo honestly bado mimi sijapata justification ya ambayo inamtetea kwa maamuzi aliyofanya kisahihi. Otherwise anabidi ashinde kweli dhidi ya Yanga. Nadhani baada hapo ndo mashabiki wanaweza kumsamehe, lakini that's not sawa.
Sawa. Mchezo mwingine ni katika uwanja wa Ushirika pale ambapo katika mchezo wa mwisho kuchezeka hapo ilipatikana sare ya bao 1-1 ya Polisi Tanzania na Young Africans, lakini safari hii wanakwenda kukaribishwa Ruvu Shooting ambao wametoka Mkwakwani na walichokifanya ni kupita Tusegera pale, wakapita Same, wakapita Himo, wamekwenda Moshi kwa ajili ya kucheza mchezo mwingine wa VPL dhidi ya Polisi Tanzania. Ruvu Shooting kwa mara ya kwanza baada ya miezi mitano ilipata ushindi wake wa kwanza ugenini dhidi ya Coastal Union pale katika uwanja wa CCM Mkwakwani. Hii inatosha kuwatisha Polisi kwamba Ruvu wameamka na wana uwezo wa kushinda ugenini.
Unajua moja kati ya sehemu ngumu ni ushirika Moshi. Yaani Polisi Tanzania nao pia wameshatengeneza kichaka chao kwamba ukienda ushirika basi ujiandae kisaikolojia.
Hautoki.
Hautoki, na ukishinda pale basi inakuwa ni moja kati ya matokeo ambayo yanaweza pia akawa watu wakawa wanashangaa. Nakumbuka ambao walienda kashinda pale ushirika. Moja kati ya matokeo ya ambayo watu wengi walishangaa kwamba ambao wameenda kushinda ushirika wakati ushirika tayari timu zimekwenda zimeshindwa kuondoka na ushindi. Na nakumbuka pia Azam FC alikwenda kuondoka na ushindi 1-0. Ni sehemu ngumu. Kwa hiyo unaweza kuona ushindi wa Ruvu Shooting dhidi ya Coast Inawezekana pia ukawa ni chachu kwao kuweza kwenda kupambana dhidi ya Polisi Tanzania kuweza kupata ushindi. Lakini kwa kile ambacho amekionyesha pia Polisi Tanzania dhidi ya Yanga, unaona kabisa kwamba ni moja kati ya mechi ambazo kiukweli zitakuwa ni mechi ngumu na zitakuwa ni mechi ambazo zinatakiwa yani za kuangalia, kwa maana kwamba ni moja kati ya mechi ambazo zitakuwa na ushindani mkubwa sana kutokana na fomu ya timu zote katika mechi zao za mwisho, kwa sababu unajua Ruvu kushinda mchezo wake wa mwisho dhidi ya Coast na kwenda kuharibu rekodi ya Coast ndani ya Mkwakwani, ile tu yenyewe pia kisaikolojia inawafanya wachezaji wanakuwa wanajiamini kwamba kama tumeweza kwenda kumvuruga Coast ndani ya Mkwakwani, sehemu ambayo ilikuwa ni ngumu, tunashindwaje kwenda kuwavuruga Polisi Tanzania katika uwanja wao wa shirika. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kinaongezeka kwenye timu, lakini Polisi wao kutoa sare na Yanga tayari hiyo pia inaona kwamba kama tumeweza kutoa sare na Yanga, Coast kwa nini tushinde kuwafunga? Kwa hiyo yani kila mtu anaingia akiwa na imani yake ambayo anaamini kwa upande wake.
Na niwakumbushe tu kwamba na kumkumbusha mtazamaji kwamba ukiacha mchezo ambao Ruvu ameshinda dhidi ya Coastal kwenye uwanja wa Mkwakwani, mara ya mwisho Ruvu Shooting kushinda nje ya uwanja wa Mabatini ilikuwa ni mchezo wa kwanza kabisa wa ligi dhidi ya Yanga.
Msimu uliopita au
Msimu huu mechi ya
Msimu huu, yani mechi ya kwanza ya
msimu huu, msimu wa
kwanza kabisa
msimu
kwanza.
1-0.
dhidi ya Yanga waliposhinda 1-0 dhidi ya Yanga ndio mchezo wao wa mwisho kushinda nje ya uwanja wao wa nyumbani.
Yeah. Kwa wamefungua
Wakaja kushinda tena dhidi ya Coastal.
Kwa hiyo ni muda mrefu.
afu kwa wameshinda vile Yanga, afu Coastal anakuja kucheza na yani Ruvu anamfunga Coastal tena just before hajakutana na Yanga.
Ni kipindi kirefu kimepita. Hajakuta of course. Kwa hiyo anakwenda kucheza na Polisi sasa akiwa amefanya kitu ambacho alikifanya kwa mara ya kwanza kwa mara ya mwisho wakati ligi inaanza dhidi ya timu kubwa kama Young Africans.
Na lakini unajua there's a problem ya hizi team sometimes zikimaliza kucheza na timu hizi kubwa, kuna hali fulani sometimes zinaweza zika relax, ndo tatizo. Unajua, kwa hiyo sasa Ruvu kumfunga Coastal obviously, hata kama wamepumzisha watu, kwa sababu hiyo ina work two ways. Kwa Ruvu inaweza kwamba da, tumewafunga Coastal sehemu ngumu, tumeshinda ugenini yeye. Sasa hivi wangecheza wachezaji wao wote tungeshinda. Kwa unajua kuna ile kwamba kwa hiyo haijalishi sisi tulikuwa tunafuata point 3, tumekutana na mtu aliyotupangia, tumemfunga. That's good. For Polisi sasa, mara ya kwanza kama walikuwa na mpango wa kurelax, hii inatuma message kwamba kwamba we ukichukulia poa majamaa wanakuja wanakufunga.
Wake up call.
Kwa hiyo sasa this might inaweza ikafanya pia kazi against Ruvu kwamba bana watu sasa hivi na wenyewe kule wataenda kukaza kweli kweli, kwa sababu anajua bana wewe sio kukulegezea, umeelewa? Kwa hiyo sasa kuchukulia that kusema kwamba Ruvu will go and beat Polisi straight up ni jambo kidogo na lenyewe ni gumu, hasa again kwa sababu Coastal walipumzisha watu, na Polisi kama ni confidence sasa, confidence ya kupambana na Yanga vile, create chances nzuri second half almost tutawala almost kama kipindi cha pili chote unaweza kusema Polisi walikuwa on top. Wao nadhani pia watakuja kwenye mchezo wakiwa na confidence ambayo ni kubwa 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 sana. Kwa hiyo the good thing ni kwamba again for mtazamaji, ukiona wachezaji wakija Ruvu wakija na confidence, it means they'll try at least kucheza good football. Kwa hiyo mchezaji mwenye confidence na mtu ambaye hana tofauti utaiona hata kwenye the way atakavyojaribu kutoa pasi, whether ni za mpenyezo ambazo ni risky passes, kutengeneza chances. Kwa hiyo again tunategemea at least good football for this round.
Tukitegemea mchezo mzuri kwenye mchezo huo wa Polisi Tanzania dhidi ya Ruvu Shooting. Mchezo mwingine ni kule Samora, kule Sokoine Mbeya, ambapo Mbeya City wamerejea nyumbani na kurejea kwao kumekuwa kuzuri baada ya mchezo wao uliopita kufanikiwa kupata ushindi wa mabao 3-1. Wanakwenda kucheza dhidi ya Mtibwa Sugar. Bundi bado anaonekana kuzunguka zunguka, sasa hivi wako Gairo. Kwa hiyo ukisema kwamba anazunguka zunguka maeneo ya Manungu kidogo unakuwa kama vile watendei haki. Angalia namna ambavyo matokeo ya Mtibwa Sugar yalivyokuwa kabla ya mchezo wao huu dhidi ya Mbeya City. Wametoka sare dhidi ya Tanzania Prisons ya bila bila. Of course ni sare yao, ni pointi yao ya mwisho kuipata baada ya muda mrefu sana bila kupata point, lakini walipoteza dhidi ya JKT Tanzania kwa bao 1-0, wakapoteza tena dhidi ya Simba kwa mabao 3-0. Kabla hapo walipoteza 1-0 dhidi ya Vanapaluhengo Lipuli, walipoteza nyuma yake dhidi ya Ruvu Shooting kwa bao 1-0, lakini pia walipoteza 1-0 dhidi ya Young Africans, na pointi yao ya mwisho kuipata ilikuwa ni sare ya 1-1 dhidi ya Azam Football Club. Ukiacha sare hiyo ambayo waliipata ya 1-1, ndio mara ya mwisho kupata point na ndio mara ya mwisho kufunga goli. Ni Mtibwa iliyo katika hali mbaya kiasi gani ambayo inakwenda kucheza dhidi ya Mbeya City ambayo angalau ina rekodi ya matokeo ya ushindi kwenye recent form yao.
wakishinda 3-1 katika mchezo uliopita dhidi ya Lipuli.
Kuna kitu kimeshapotea kwa Mtibwa, confidence, hali ya kujiamini imeshapotea, na unaona kabisa Mtibwa ni moja kati ya timu ambayo ukichukua mchezaji mmoja mmoja wengi wana uwezo mkubwa sana, lakini angalia mara ya mwisho wanafunga goli dhidi ya Azam FC, baada ya hapo wanakosa goli. Wana Stamili Mbonde, wana Rifat Hamis, yuko nani pia mwingine, yuko Haruna Chanongo, yupo yule kijana ambaye walimpandisha kutoka under 20 Onesimo Mayaya mshambuliaji.
Haruna Chanongo.
Unaweza kuona pia yuko eneo la katikati, labda pengine akina Humudi wapo pale, akina yuko pia Awadhi Juma yuko pale. Kwa hiyo ni moja kati ya timu ambayo ina wachezaji wengi sana ni wazuri, lakini kinachoonekana ni kukosa confidence. Yani tayari wameshapoteza mara nyingi. Sasa inafika wakati ni kama vile inafika wakati sasa mnaingia sasa mnajiona kabisa kwamba sisi kila ninachokifanya hakiwezekaniki, kila ninachokifanya tunapoteza, na wamepoteza nyumbani, wamepoteza ugenini, na kibaya zaidi ni kwamba timu haifungi. Unajua, unaweza ukawa unacheza kwenye timu, mkifunga labda mmefunga goli moja, mmefungwa goli mbili. Hii hali huwa inakwenda baadaye inafika inawafanya kwamba kama tunaweza tukafunga basi tuendelee kupambana ili tufunge goli nyingi, ili hata tukifunga goli mbili sisi tumefunga goli tatu tunaondoka na ushindi, kwa sababu unaweza ukawa huna safu nzuri ya ushambuliaji lakini ukawa na safu nzuri ya ulinzi. Unaweza ukawa huna safu nzuri ya ulinzi lakini una safu nzuri ya ushambuliaji. Maana yake ni kwamba kila mechi 3-2, 3-1, 4-2, 5-6 hivyo, lakini mmeondoka na point tatu, lakini mmeruhusu na nyinyi magoli. Kwa hiyo mwalimu nafikiri sasa hivi anachotakiwa kukifanya labda pengine aangalie weakness ya Mtibwa ni wapi. Na ukiangalia moja kwa moja weakness ya Mtibwa kwenye defense. Defense ambayo ina akina Dickson Job, ina akina Ponela, Shindika sasa hivi naona amerudi nyuma, Eli Joseph ambaye kimsingi mimi binafsi naona kasi yake kidogo imepungua.
Sasa hivi Henry Joseph Shindika anacheza.
Umri umekwenda, amecheza muda mrefu sana mpira, kwa hiyo anahitaji ile pesi, hana kasi. Yaani inapofika anakutana na vijana wadogo ambao wana kasi zaidi, kidogo anakuwa changamoto kuweza kuizuia. Kwa hiyo nafikiri mwalimu pia anatakiwa aangalie. Na mechi hii kama atapoteza, manake hali itazidi kuwa mbaya zaidi kwa Mtibwa ambao tangu ametoka Mapinduzi Cup hapo ndipo ilikuwa changamoto.
Jesse bado una fikra ile ile juu ya Mtibwa wakiwa wanaelekea kucheza mchezo wao dhidi ya Mbeya City.
No, kusema kweli inakuwa ngumu. Yaani mimi natofautiana na Michael Dogo. Yaani Mtibwa ni kama yule mgonjwa ambaye ukienda kwa daktari, daktari anampima, afu anakuambia anajua anaumwa, lakini anakuambia ugonjwa siuoni. Yaani siujui. Yaani akipima anapima zote, lakini unaumwa.
Piga diagnosis zote.
Tatizo ni nini exactly? Kwa sababu tafuta ile wanasema mzizi, the root cause ya kwa nini Mtibwa ipo hivyo. Na mpaka sasa hivi kila ukiangalia ni shida. Na unajua it's easy kulaumu the defense kama ukikuta labda unalaumu defense kama washambuliaji wanafanya vizuri. Lakini ukicheki washambuliaji hawafanyi vizuri. Angalia viungo hawafanyi vizuri. Yaani hakuna basi hata wawili au wachezaji watatu wa Mtibwa tuseme wana stand out kwamba bana hao ndo wanajaribu kulibeba jahazi kipindi hichi kigumu. Huoni ambao ni watu kama watu wako consistent kufanya kazi hiyo in any place of the pitch. Yani anaweza kucheza labda mechi moja tena mmoja maybe alafu chali huoni. Kwa hiyo kuna matatizo yapo kwenye Mtibwa ambayo so far nadhani imekuwa ni ngumu kudiagnose. Mpaka unafikiria maybe the only way, unless maybe labda kuna issues ndani ya club ambayo mpaka sasa hivi hajatoka nje. That's the only solution unaweza ukakaa ukaja ukaifikia, ni conclusion yani kwamba kwa nini wachezaji wana react hivi. Huoni motisha mara kwanza, kwa sababu alivyoanza kwenye mwendelezo huu wa kufungwa, huoni motisha, you don't see the players playing, huoni ile jitihada walioitumia kwenye Mapinduzi, you don't see the same ile energy, huoni. And that is a problem sasa. Maana hapo kuna issue maybe inawezekana ikawa ni something ambapo labda ni the administration huko ambao hawajaja kutuambia. Na kwenye mipira yetu ya Tanzania ni vitu ambavyo ni vya kawaida, na mara nyingi we don't associate Mtibwa, sio unajuaga ni timu ambayo kidogo iko well run ukilinganisha na timu nyingine, timu nyingi ambazo ziko kwenye level hizo, level za chini yake, sorry. Kwa hiyo for me kuna tatizo ambalo maybe only watu waliopo ndani ya klabu wanaweza wakaja kutueleza ni nini, mpaka wachezaji wana mechi hivi zote.
Ndio wanafahamu.
Poko alama, just malizia alama moja tu juu ya sehemu ya kugombania playoffs kushuka daraja.
Na mpaka sasa hivi ni kana kwamba makelele hizo honi, alamu, vingoli ni vingoli vinaitwa hawajavisikia. Kwa hiyo kuna issue.
Yeah.
Lakini kuna timu ambazo unaweza ukaanza kufikiria vitu hivyo, unajua eh? Mtibwa ni timu ambayo imesimama.
Imesimama.
Yaani huwezi ukasikia mtu anadai mshahara, huwezi kusikia mshahara umepita, huwezi kusikia kwa sababu ni taasisi ambayo
Yeah, I'm just saying. Issue sio mshahara.
Usiishi kwa kukariri.
inajitegemea. Kwa hiyo sijui, inawezekana pengine labda pengine ni upepo tu ambao unapita kwenye, unajua upepo unapita kwenye vilabu tofauti tofauti.
Usiishi kwa kukariri. Usiishi kwa kukariri, Michael Johnson.
Upepo, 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 upepo.
Nikwambie tu kwamba kuna muda huwa inafika mama ntilie analala na njaa.
Anakuwa ameamua kuuza mpaka nini leo.
Yaani ndo nakwambia sasa atakuwa amelala njaa kwa sababu gani?
I'm just saying what
Lakini huwa kuna kipindi inafika,
and wao
Unajua ukiamua kulala njaa, njaa haikuumizi sana.
mtu anaishi mtoni anakufa na kiu. Kwa hiyo usikariri maisha. Michezo mingine ya VPL kwa weekend hii ni JKT Tanzania dhidi ya Kagera Sugar, lakini pia Namungo dhidi ya Azam FC, Ndanda dhidi ya KMC, Mbao dhidi ya Mwadui. Hiyo ni michezo mingine ya VPL mwishoni mwa juma hili. Mbao licha ya kuondokewa na benchi la ufundi wameshinda michezo miwili mfululizo.
Dhidi ya mchezo wa mwisho wamemfunga Singida United.
Singida, naam.
Singida ambao wana changamoto, na nilikuwa naona pia alikuwa ni msemaji, alikuwa ni katibu au mwenyekiti wa Mbao,
lakini
Ni katibu.
ni katibu, alikuwa anazungumza akasema ukweli kwamba wana matatizo na tatizo kubwa ni fedha. Hilo huwa alijifichi, lakini
Alipingiki, sawa. Michael pamoja na Jesse, tuondoke sasa na tuelekee moja kwa moja nchini Marekani kuangalia ligi kuu ya mpira wa kikapu nchini humo ambapo sasa kivumbi kile kimerejea tena baada ya watu kushuhudia mchezo wa timu LeBron na timu Giannis. Hatimaye watu wamerejea tena katika burudani ya NBA pale nchini Marekani. Na tupate taarifa hii kulingana na michezo ambayo imechezwa alfajiri ya kuamkia leo ambayo inaletwa na Raymond Nyamwihula. Kwa tunaandaa taarifa hiyo ya Raymond Nyamwihula kwa ajili ya michezo ambayo imechezwa mwishoni mwa ama alfajiri ya kuamkia hii leo. Wakati huo tunasubiria taarifa hii, Michael, Golden State Warriors wanaonekana kama wameamua kutank au ni vipi? Kwa sababu bado yani watu hawaoni chochote kile ambacho wanaweza wakajikwamua nacho. Wamepoteza tena dhidi ya Houston Rockets katika kiwango kibovu, bonge moja la blowout ya Russell, James Harden wakikiwasha kweli kweli na pamoja na Robert Covington.
blowout ya maana, yani
Dhaifu hali.
mimi nasema Golden State pengine msimu umemalizika.
Wameshamaliza msimu.
Washamaliza msimu. Yaani sioni kwa namna yoyote ambao wanaweza kuja wakarecover na kurudi kwenye ubora wao. Na kikubwa kinachowagharimu ni baadhi ya watu kuondoka. Unajua Kevin Durant ameondoka. Hakuna mtu ambaye alikuja pale akaweza kuziba pengo kwa kiwango kile cha Kevin Durant. Ameondoka nani mwingine? Ameondoka Iguodala ameondoka.
Iguodala.
Sawa, Iguodala sawa alikuwa anasaidia, lakini mimi kutokuwepo kwa Klay Thompson, mtu ambaye huwa hazungumzwi, ana msaada mkubwa kwenye timu.
Kutokuwepo kwa Klay,
Steph Curry, ingawa niliona pia mwalimu wake Steph Curry, nani mwalimu Kelly amesema kwamba anaweza akarejea muda si mrefu kutoka sasa, lakini anarejea katika timu iko katika sehemu gani? Kwa hiyo unaona kabisa kwamba naanza kufikiria na kuanza kuhofia kwamba kweli Golden State anaweza kuingia playoff. Kitu ambacho nakiona sasa hivi ameshinda michezo 12 tu, amefungwa michezo 44.
There is no way anaingia playoff.
Kitu ambacho yani ni ngumu kutoka kucheza finali mpaka kuja unashindwa kuingia playoff, kiukweli ni anguko la hali ya juu. Nafikiri Golden State kama watamaliza katika nafasi ambazo zitakuwa haziridhishi, naona kabisa kwamba pengine wanaweza wakafanya lishafu ya maana sana kuweza kuifanya timu kuwa bora. Amekuja D'Angelo
Russell.
Russell, anapambana, lakini bado unasema ule mchanganyiko wa zile point unakuwa bado sio rafiki. DLO anaweza kafunga hata point 30 na 40 na, lakini anayefuatia anafunga point ngapi?
Okay. Sawa. Tupate taarifa hii ya Raymond Nyamwihula ya mjumuiko wa michezo ambayo imechezwa alfajiri ya kuamkia leo katika ligi kuu ya mpira wa kikapu pale nchini Marekani, NBA.
Hatimaye hekaheka za ligi kuu ya kikapu nchini Marekani NBA zimerejea tena kwa michezo sita kupigwa katika viwanja na miji tofauti alfajiri kuamkia leo. Huko mjini Detroit, wenyeji Detroit Pistons waliangukia pua mbele ya Milwaukee Bucks katika mchezo ambao nyota wa Bucks Giannis Antetokounmpo Aling'ara kwa kufunga pointi 33 sambamba na Khris Middleton aliyeweka pointi 28 kuisaidia Bucks kupata ushindi wa points 126 kwa 106. Historia binafsi ikaandikwa huko Philips Arena kwa kijana mwenye umri wa miaka 21 mzao wa Texas Trae Young alipofunga pointi 50 kwa mara ya kwanza katika maisha yake tangu aanze kucheza NBA na akiisaidia timu yake Atlanta Hawks kushinda kwa pointi 129 kwa 124 dhidi ya Miami Heat iliyobebwa na Bam Adebayo aliyefunga pointi 28 kwa wageni kwa mchezo huo. Joel Embiid aliendelea kuwa na kiwango bora wakati Philadelphia 76ers wakishinda mchezo wa 35 msimu huu, huku yeye akichangia pointi 39 na rebounds 16 katika ushindi wa pointi 112 kwa 104 za Brooklyn Nets licha ya pointi 25 kutoka kwa nyota wake Caris LeVert. Chicago Bulls wakashindwa kung'ara nyumbani baada ya kupokea kichapo cha pointi 103 kwa 93 kutoka kwa Charlotte Hornets katika mchezo ambao Miles Bridges alifungia Hornets pointi 22 na kufanya Bulls kupoteza mchezo wa 7 mfululizo katika NBA. Mchezo mwingine mgumu ulikuwa huko Golden One Center Sacramento, ambapo tofauti ya pointi 4 ndiyo iliyoamua wenyeji Sacramento Kings kuondoka na ushindi wa pointi 129 kwa 125 mbele ya Memphis Grizzlies. Harrison Barnes alikuwa wa moto mno akifunga mitupo 7 ya pointi 3 na kumaliza mchezo huo na pointi 32. Majanga yaliendelea kuwaandama mabingwa wa zamani Golden State Warriors walipocharazwa kwa pointi 135 kwa 105 na Houston Rockets, huku nyota watatu wa Rockets waking'ara katika ushindi huo. James Harden aliongoza kwa kufunga pointi 29 na assist 10, Robert Covington alichangia pointi 20 huku nyota wa zamani wa OKC Russell Westbrook akifunga pointi 21 na assist 10 licha ya kutolewa katika mchezo huo kutokana na folo mbili za kiufundi.
Naam, huo ni mjumuiko wa michezo ambayo imechezwa alfajiri ya kuamkia leo, michezo sita ikichezwa katika viwanja tofauti tofauti. Moto wa James Harden na Russell Westbrook unaonekana kama vile sasa umefika mahala pake. Michezo kadhaa hivi sasa wakionekana kuwa na combination ambayo inaibeba Houston Rockets kwa kiwango kikubwa, licha ya maneno ambayo alizungumza mwanzoni kwamba wanakwenda kuchezaje hawa?
Wanaenda kuchezaje kwa sababu wote wanapenda kukaa na mipira.
Yeah, ni ball handlers wote.
Wanaita ball, so ball handlers, wanaita ball hoggers, yani watu ambao kumbatia mpira si. Kwa hiyo kumanage kwamba kukubaliana kwamba tunabidi tu share majukumu imekuja kutengeneza chemistry ambayo inakuja kuwapa tija sana nani Houston Rockets. Na sasa all of a sudden unaanza kufikia Houston Rockets maybe wataweza kupiga ile hatua ya kuondokana na ile lebo ya kwamba ni bottlers. Yani Houston Rockets uko na matarajio, wanapofika kucheza na kwenye Western Conference ilikuwa ni finals ile, all of a sudden something just happens. Wanaweza wakashinda mechi ngapi wakati unategemea makubwa wakafeli. Maybe this relationship na kuwepo kwa Westbrook inaweza kuwafanya Houston Rockets finally tuweze kuona kwenye finali yenyewe kabisa this season.
Houston Rockets. Bado Michael, ni vigumu kutenganisha ushindi ama mafanikio ya 76ers na Joel Embiid.
Yeah, ni ngumu. Ni ngumu. Na moja kati ya timu ambazo zinafanya vizuri sana, ingawa bado kunaonekana kama kunakosekana mtu fulani hivi ambaye anaweza kuja kuifanya sasa timu kuwa tishio, lakini inaonekana kuwa kujitahidi sana. Ukiangalia Bucks, Milwaukee wanaonekana wanatisha. Yaani hawajabahatisha msimu uliopita, na safari hii pia unaona wanakirudia kile kile ambacho cha msimu uliopita. Tena safari hii naona kabisa pengine naweza tukaona kwenye final kama wataendelea na ubora huu. Khris Middleton anafanya vizuri, Antetokounmpo anafanya vizuri. Kwa hiyo ni timu ambayo imejengwa na imejengeka. Lakini ukiangalia Sixers, Ben Simmons, yuko pia Tobias Harris, yuko Joel Embiid. Kuna mtu kama anakosekana, yani kuna mtu mmoja ambaye kama anakosekana hivi. Na kuna kipindi nilikuwa naona walikuwa wanahusishwa sana na LeBron kabla ya kwenda Lakers. Nilikuwa naona alikuwa ni mtu sahihi kwa zaidi kwenda kuongeza pale ili timu iwe na ubora fulani kama ambavyo walivyofanya Houston Rockets, wamemleta Russell Westbrook.
Imekamilika kumleta Russell Westbrook. Okay, sawa. Ni kushukuru sana kwa wewe ambaye tumekuwa sambamba kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa Viwanjani kwa siku hii ya leo, lakini pia shukrani kwa wote ambao wameshiriki kuiandaa na kuikamilisha Viwanjani kwa siku hii ya leo. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda, wenzangu ni Jesse Mukami na Michael Johnson Nguli. Nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi ambavyo vinaendelea hapa Azam Sports 2 na uwe na wakati mwema. Bye bye.